Kwani mapenzi ni kitu gani? Unampenda yule yanampenda fulani, yani mapenzi ni tafarani. Kumbe kazi.
Jojo,
Una begi? Alafu sija kukuona umpendeza hivi Sam. Unaenda wapi?
naelekea mjini mpenzi wangu.
Ha? Sam. Sam, unanikimbia?
Unajua kama ningekwambia ungejisikia vibaya.
Lakini pia sasa hivi najisikia vibaya kwa sababu unanikimbia.
Nisamehe mpenzi wangu, nisamehe.
Sam, unanikimbia mimi na mtoto wako. Ah.
Jojo, unataka kuniambia una mimba?
Na mimba Sam.
Wow. Sawa, nisikize mpenzi wangu, sawa. Nimefurahi sana kama una mimba. Naenda mjini kutafuta maisha mpenzi wangu, sawa. Na kuahidi nitarudi kwa ajili yako.
Najua hautorudi.
Hapana, usiseme hivyo mpenzi wangu. Nitarudi kwa ajili yako, naenda kutafuta kwa ajili yako, na nikirudi na kuahidi nitajenga nyumba kubwa na mwanetu huyu atasoma shule nzuri kabisa. Naomba nielewe mpenzi wangu.
Sam, utarudi kweli?
Nitarudi, I promise.
Sam, please.
Nitarudi. Sawa, bye. Kwaheri. Bye. Bye.
Ona yule kaka kaenda da kutafuta maisha, hapo ndo mwanzo wa bara tena. Omo amemwacha mama tumboni ana mimba na maanisha hajaza. Jamani, kisanga leo, kisanga kiona kisanga leo, kiona kisanga.
Naima mpaka sasa hivi bado hajafika, na tulikubaliana tukutane hapa saa 9, saa 11 hii. Naima, mimi mpenzi wangu. Mbona umechelewa sasa kipenzi changu?
Nilikuwa na vikazi kazi kidogo namalizia.
Mimi nilikuwepo hapa toka saa 9 nakusubiri wewe.
Ah, basi nisamehe.
Basi tukae chini.
Ah. Haya, kuna jambo nilikuwa nataka nikwambie.
Nakusikiliza mpenzi wangu.
Uko tayari?
Nipo tayari Naima.
Kabisa. Eh?
Wewe tena?
Eh? Hebu mkono. Unahisi nini?
Mbona sisi chochote? Kweli?
Kabisa.
Ndio.
Mimi na mimba yako.
Una mimba yangu?
Mm.
Mimba yangu mie?
Ndio.
Kweli Naima? Eh?
Umefurahi?
Nimefurahi kiasi. Haki ya Mungu, nimefurahi sana.
Sikuite baba.
Baba.
Ndio.
Baba nani?
Ah, hapo sasa. Okay. Na jambo lingine tena nataka nikwambie.
Mimi hata ukiniambia chochote mimi nakubali. Wewe si mke wangu mtarajiwa, nakupenda kipenzi changu.
Mm.
Ah, niambie basi mpenzi wangu.
Haya basi. Ni hivi, nimepata kazi mjini, kazi za ndani.
Mjini?
Ndio.
Naima, mimi sitaki uende mjini.
Sasa wewe hivi maisha tunayoishi hapa hivi kweli unaona ni mazuri?
Afu tena kazi za ndani Naima.
Ndio, yaani nikifanya zile at least tutapata hela tumlee mtoto wetu aishi vizuri. Wewe unafurahia tunavokaa hapa mara tunalala njaa. Mimi haya maisha siyapende.
Naima, Naima, sitaki kuwa mbali na mwanangu. Maana ushaniambia una ujauzito. Ukienda mjini huko sidhani kama nitamuona mwanangu mimi.
Utamuona, mimi nitakutunzia Chris.
Lakini sawa, lakini mimi nilikuwa sitaki uende.
Jamani, sio hivyo. Nitakutunzia.
Naima, nakupenda sana.
Nakupenda pia Chris.
Kule napo kijike ameenda mjini bwana amelizia. Kisanga, kisanga, kisanga wa mjini wakapendana. Kisanga, kisanga na wala vijijini nao wakaonana. Oya jamani, kisanga leo.
Dada wa ambaye alokutafutia kazi yule amenipigia simu kasema baadaye anakuja kukufuata.
Sawa dada, kwa hiyo nifanyeje?
Hapo mdogo wangu nilichokuwa nakusihi tu kaa dada yako. Na maana unajua maisha yetu wenyewe ya kijijini hapa.
Ndio.
Na ukipata kazi inabidi kazi unyenyekee.
Sawa dada, nitafanya hivyo.
Na alafu mdogo wangu unapoenda kwa kazini huko usinisahau.
Mimi dada naanzaje kukusahau jamani dadangu?
Na kingine sasa, unapofika kwa kazini yule bosi umheshimu kama unavyoniheshimu mimi.
Limeisha hilo.
Na kingine sasa, ukishafika kwa kazini sasa unapata visenti vyako, unanunua vijola, unakuja kunilingishia mimi huku dada yako. Nikumbuke na mimi katika mambo ya msosi.
Dada, hilo limeisha, lazima nikukumbuke dadangu.
Nasema siku hiyo ukiniletea hivyo vihela huku watanijua kijijini hapa.
Shaanza.
Haya basi mdogo wangu, nenda kapike ugali na ile mboga yetu ya jana ipo pale kisamvu, kakipashe moto tuje kula.
Ndio dada. Haya dadangu.
Kule napo kijike ameenda mjini bwana amelizia. Kisanga, Kisanga, Kisanga wa mjini wakapendana. Kisanga, Kisanga na wala vijijini nao wakaona.
Karibu Chichi.
Asante.
Karibu ndugu wangu.
Za hapa.
Safi si za huko za utokako.
Za huko ni nzuri tu.
Naima,
Dada.
njoo.
Manake nina haraka.
Hala karibia kunywa maji ya kunywa shoga yangu. Unawahi nini?
Unajua tena mambo ya mjini.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Sasa hapo mdogo. Naima.
Ndio dada.
Naima, yule dada niliyokuambia anayekuja kukufuata baadaye wa kazi ndo huyo hapa.
Ndio dada.
Na huyo ndo yule mdogo wangu niliyokuambia. Kwa hiyo Naima mdogo wangu, kazi ndo naenda hivyo kufanya kazi. Mambo yale niliyokuambia pale naomba uyatekeleze.
Nimekuelewa dadangu.
Sitaki uniangushe.
Sawa dadangu, nimekuelewa.
Unielewa? Na wewe huyu mdogo wangu naukabidhi bado mdogo. Anapofanya jambo lolote huko baya, naomba nipigie simu kama dada yake.
Yaani ondoa shaka kuhusu hilo. Yaani namlea kama mdogo wangu kabisa, yaani usiwe na shaka.
Haya, sawa. Naima mdogo wangu, simu hii. Tutawasiliana mdogo wangu. Haya, mimi nawatakia safari njema.
Ukae salama.
Haya mdogo wangu.
Siku uliondoka uliniacha nalia na machozi. Ah, umekwenda kuishi mbali nami Naima mama. Ah, poleni hapo kuna majanga majanga kibao. Ati sipati usingizi nikikumbuka tulivyoishi mimi na wewe Naima. Ah, jamani. Ah, hehe. Hello mlembo, mambo?
Poa.
Ah, samani kama utojali anaweza kukaa hapa?
Kaa.
Ah, nimechoka.
Pole.
Ah, asante. Ah, bibi, mbona unakaa kwenye poli alafu peke yako? Uogopi?
Amna, nimetulia tu kwa sababu hapa kuna mtu nilikuwa nakaa naye. Sema sasa hivi kwa sababu hayupo, hata nikikaa pia naona kama niko naye.
Okay, huyo mtu ni nani? Au unaweza kunitajia jina lake?
Hapana. Siwezi.
Huyo atakuwa mtoto wa kiume.
Hapana, sio mwanaume, ni mwanamke.
Sasa kwani utakunitajia jina lake?
Amna, nitakutajia lakini sio leo. Kama ni Mungu akipenda tukikutana tena nitakwambia jina lake.
Haina shida, lakini hivi jina lako ndo nani?
Naitwa Jojo.
Oh, Jojo. Ah, mimi naitwa Chris. Sasa sio unaelekea huko?
Hapana, hatuwezi kuongozana kwa sababu mamangu mdogo ni mkali. Akituona anaweza akasema.
Nakusindikiza tu unaacha.
Hapana, asante. Nitafika mwenyewe.
Ah, unasikia Jojo? Nakusindikiza tu tukikaribia kwenu mimi na nakuachia vitu vyangu.
Kwetu mimi ukitokea tu hapo
Ndo kwetu. Sasa akikuona
Yaani sitofika hata kwenu. Umesikia?
sitaki kusindikizwa na wewe.
Ah. Jojo.
Labda unisaidie kupa kwenye kitu.
Ah, haya sawa. Jojo. Ah, tunaweza kuonana tena siku nyingine
Sijali.
kweli?
Beba hapa. Beba hapa.
Ah, wow.
Asante.
Haya Jojo.
Bye.
Bye. Ah, anavutia. Ila hawezi kumzidi Naima wangu. Ila ngoja niseti tu mipango yangu niwe najipigia midundo tu. Ah! Naima, uko wapi mama? Haujapata kazi tu? Lete sasa tuzidi kutanua mamangu. We Naima utaniua mie. Ah!
Oya jamani, kisanga leo, mmekiona kisanga leo, angalieni kisanga leo, fuatilieni kisanga leo. Oya jamani, kisanga leo, mmekiona kisanga leo, angalieni kisanga leo, fuatilieni kisanga leo. Mapenzi jamaa ni uongo sana, kudanganyana kisanga tu. Huyo amekwama, yule amezama, mwenzenu hapana, wa roho juu. Ona kila penzi mashakani, hakuna kiapo hivi kwani kweli. Oya jamani, kisanga leo, mmekiona kisanga leo, angalieni kisanga leo, fuatilieni kisanga leo. Oya jamani, kisanga leo.
Amani dada, umedondosha kide chako.
Asante sana ndugu yangu.
Ah, usijali.
Umekitoa wapi?
Wakati nipo dukani pale ulivyopita kwa bahati mbaya ukadondosha.
Asante sana kaka, yaani hiki ni cha muhimu sana. Yaani huwezi amini, next week nina kazi, natakiwa nisafiri na hela zote zipo humu. Nakushukuru sana ndugu yangu.
Ah, usijali dada.
Samani, hivi hapa unajishughulisha na nini hapa mjini?
Kwa kweli dada yangu, mimi nimetoka kijijini. Nimekuja mjini leo kutafuta maisha. Lakini tangu nimekuja hapa hali imekuwa ngumu sana kwa upande wangu. Nimekosa kazi ya kufanya. Sina sehemu pa kulala wala pa kula. Kula yangu imekuwa shida. Nikwambia huwezi kuamini, yani tangu asubuhi sijatia chochote mdomoni.
Pole sana.
Asante.
Pole sana ndugu yangu. Basi mi kuna mahali naelekea, kama kuna uwezekano wote tunaweza tukaenda wote.
Eh?
Kuna mahali naelekea, kama unaweza tunaweza tukaongozana, usijali. Naweza nikakusaidia.
Nitashukuru sana dada, nitashukuru.
Okay, twende basi. Karibu sana. Hapa ndo nyumbani, jisikie yaani kuwa free, usiogope. Mimi naitwa Teddy. Wewe ndo unaitwa Samuel, si ndio?
Ndiyo dada, naitwa Sam.
Okay, hapa ndo nyumbani. Karibu sana, feel free, usiogope. Yaani usiogope, jisikie kama upo kwako. Kile pale ndo chumba chako, sawa? Unaweza ukaenda ukapumzika, ukaoga, halafu mambo mengine tukaongea baadaye.
Kile pale.
Yeah, kile kile.
Asante sana dada yangu. Kwa hakika wewe ni mkarimu sana na una roho ya kipekee. Ni binadamu wachache sana wenye roho kama yako. Napenda kukushukuru sana dada yangu, na Mungu atakubariki.
Asante sana, ila usijali sana, wewe tu unaweza kwenda kupumzika, alafu masuala mengine tukaongea baadaye, usiwe na shaka. Unaweza tu ukaenda ukaoga ukapumzika, hamna tatizo. Usiogope, upo nyumbani.
Ona yule kaka kaenda da kutafuta maisha, hapo ndo mwanzo wa bara. Tena omo amemwacha mama tumboni, ana mimba na maanisha hajaza. Kule napo kijike ameenda
Unajua nini mpenzi wangu?
Niambie mpenzi.
Hamna mwanamke yoyote niliyetokea kumpenda kwenye hiki kijiji kama wewe.
Kweli?
Kweli?
Basi kama kweli uje nyumbani kwetu ujitambulishe. Hapo mimi ndo nitajiamini kweli kama unanipenda. Maana hata sikuamini.
Hilo ndo shaka mpenzi. Mimi hata sasa hivi nipo tayari kwa hilo.
Kweli?
Kweli? Unajua nini Jojo? Mimi nakupromise lazima nikuoe.
Kweli. Basi nikitoka tu hapa naenda kumwambia mamangu mkubwa kwamba kesho nakuja kujitambulisha nyumbani au vipi?
Usiwaze. Si unajua mpenzi, nikiwa na wewe najihisi sana mwenye furaha. Lazima nikuoe.
Kweli?
Lakini mpenzi, mi kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie mpenzi wangu.
Lakini niahidi utanikubalia utakataa?
Si mpaka uniambie jamani.
Mimi leo nilikuwa naomba tushinde wote hapa.
Mi kweli napenda kukaa na wewe, lakini mi naogopa.
Ah, Jojo.
Kweli mi naogopa bwana.
Unaogopa nini Jojo? Usinifanyie hivyo basi.
Bwana
Unaogopa.
penzi jamaa, ni uongo sana kudanganyana, kisanga tu. Huyo amekwama, yule amezama, mwenzenu hapana, wa roho juu. Ona
Karibu dada, karibu kabisa, jisikie uko nyumbani, yaani kama uko kule kwenu, sio kaboeka boeka hapa. Kuwa huru. Kaa hapo kwenye makochi. Kwa kuwa sasa hivi muda umeenda, afu tumechoka, tutaongea kesho vizuri. Chumba chako kile pale.
Sawa dada, sawa.
Sasa hivi tumechoka, nimechoka na safari. Sawa dada.
Sawa.
Haya, usiku mwema.
Na pia dada.
Haya.
kule napo kijike ameenda mjini bwana amelizia. Kisanga, kisanga, kisanga wa mjini wakapenda.
Mama.
Karibu mwanangu.
Asante, shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante. Tunachambua mbazi.
Mboga zetu hizi.
Haya mama Jojo.
Niambie mwanangu.
Mami na jambo.
Niambie, siponiambia mimi kamwambie nani tena jamani? Eh? Mimi ndo mama yako, eh?
Mama, mimi nimepata mchumba.
We. Ah, niambie mwanangu.
Tena amesema kwamba anakuja kujitambulisha baadaye. Maana anataka kunioa kabisa.
Nakusikiliza.
Ndio hivyo. Kwa hiyo hapa ujiandae kwa ajili ya mgeni.
Jamani hapo wenyewe kwanza nicheke. Jamani, kweli mwanangu.
Kweli tena mzuri huyo.
Basi shoga yangu hata usijali.
Kweli.
Mimi nipo hapa namsubiri kwa hamu zote. Yaani ondoa shaka kwa hilo limepita hilo.
Jamani. Ndio maana nakupenda mama. Yaani je, moto ni kwa moto ukasema mama Jojo atakubali.
Kwa nini sikubali wakati mimi ndo mama yako? Unaongea zaidi yangu?
Hakuna.
Sasa je, yaani nakwambia ulivyoniambia mpaka damu nasikia inapita kwenye mifupa. Kuna mzazi anataka mwanae asiolewe?
Nataka ufunge mtaa hapo.
Mama Jojo tena.
Yaani kwa hilo pale kama nimepita kama vile tayari vile.
Haya, sasa hapo mgeni anakuja leo leo. Kwa hiyo kakumke mbaazi tena.
Eh?
Mgeni alikusha.
Nakubali. Ah, kashughulike mama.
Haya mama Jojo.
Haya. Jamani, hivi naota au? Yaani hiyo siku, hiyo siku. Oi, hey.
Kisanga